Mimi binafsi sijafuata jina kwa Zedi kwa sababu mimi kipindi naanza mahusiano na Zedi hilo jina lake lilishakufa. Lilishakufa, baadaye ndo akaja tena. Hilo mpaka kesho namtania, naambia baba fanya urudishe goma hilo.
Naye anasema
Kwa mimi binafsi wala haijanistua kwa sababu sio mtu wangu, nitaona nini.
kati yako wewe na Sandra binti Kiziwi, na nani alikuwa wa kwanza kuwa na mahusiano na Zedi?
Mimi kipindi nakutana na Zedi, Sandra na Zedi walikuwa wameshaachana kwa talaka anavyodai, kwa talaka 3.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, karibu kwenye time nyingine tena ya Choche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu poa kabisa ambayo umekuwa ukikutana na exclusive interview ambazo zimekuwa zinahusu entertainment ya Tanzania. Hii ndio sehemu pekee ambayo una chill na kuenjoy kile ambacho kinahusu mambo mbalimbali ya entertainment. Leo tuko chocho fulani hivi ya Kigamboni ambako tumekuja kupiga story na sister wetu wa kuitwa Sara Mama Triple A ambaye alikuwa ni mke wa Z Anto, mkali wa kisiwa cha Maridadi. Tuweze kufahamu yale mengi ambayo yanahusu mahusiano yake na Zedi na yanahusu vitu vingi tu ambavyo vipo kwenye maisha yake ya ndoa ambayo alikuwa nayo na mtu mzima Z Anto. Mimi naitwa Isco Mswazi. Tuenze tukapiga story tuweze kufahamu yale mengi ambayo yanahusu. Kama kawaida ambavyo nimekuambia kwamba kwenye Choche ya Jicho la Uswazi leo tunakutana na Mama Triple A, Sara. Mambo fresh?
Poa. Niko poa.
Wengi ambao hawamfahamu Sara, najua ni wengi ambao watakuwa wanasikia kwa mara ya kwanza Sara Mama Triple A ni nani, lakini sisi tunakufahamu kama ambaye alikuwa, sijui kama bado ni mke wa msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni Z Anto. Kwanza alikuwa au ni yeye?
Alikuwa.
Alikuwa.
Ndio.
Sasa hivi sio yeye.
Sio yeye.
Sara alikuwa mke wa Z Anto kwa kipindi gani?
Yaani kwa muda ambao nilikuwa naye tuliishi kwa miaka 10, lakini kwenye yani ndoa ni miaka 4. Yaani kwa mahusiano ni ndani ya miaka 10.
Ila ndoa ni miaka mingi.
Ndoa miaka 4.
Na kuachana nili
Tumeachana mwaka jana mwezi wa pili au pili au wa tatu.
mwaka jana. Mwezi wa pili au.
Ndio.
Sara na Z Anto alikuwa ni mke na mume, wameachana mwaka jana mwezi wa 3. Kwa nini wameachana? Watu wanataka kujua kwamba imekuwaje, sababu ya kuachana kwa Zedi na Sara ni nini?
Ni mambo tu ya kifamilia.
Familia ilikuwaje yani haswa?
Ni mambo tu ambayo yani kwa kifupi siwezi kuweka wazi, ila tu ni mambo ya kifamilia. Si unajua kwenye ndoa kuna mambo mengi. Kwa hiyo tu kuna mambo yalitokea baina yetu, basi tukajikuta tumeshindwana.
Okay, nyie na Zedi mlifanikiwa kupata mtoto pengine au watoto?
Tulifanikiwa kupata watoto watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Hongera.
Asante.
Na relationship yenu wewe na Zedi kwa sasa hivi mkiwa kama wazazi sasa ipoje?
Nachoshukuru Mungu kwa sasa hivi tumebakia tu kama wazazi, tunalea watoto basi.
Lakini mnawasiliana kama kawaida?
Tunawasiliana sana yani.
Nzuri kabisa. Story ambazo zipo kwa watu wengi ni kwamba watu wakishakuwa katika maisha ya ndoa hata wakaachana, nasema mahawala hawaachani. Hiki hakiwezi kutokea kwa Zedi na Sara.
Hakiwezi kutokea.
Nini sasa ni story iliyopo kwamba hata siku moja mahawara hawaachani.
Yule ni mume wa mtu. Unaona? Na mimi nilikuwa mke wake. Kwa hiyo sisi tumebakia sasa hivi ni mama Maliki na baba Maliki. Au mambo mengine kwa sasa hamna. Yalishaisha.
Story ambayo pia ni nayo ambayo naifahamu kwamba wewe wakati upo kwenye ndoa na Zedi ni wakati ambao Zedi pia alikuwa na ndoa nyingine. Ni kweli au ndoa ya Zedi ya sasa hivi ni wakati nyinyi mmeachana?
Ndoa ya Zedi ya sasa hivi ilitokea kabla mimi na yeye hatujaachana. Ndio.
Kwa hiyo wewe ulikuwa wa kwanza ndio ikaja, au wewe ulikuwepo ile ilikuwepo ndio ukaja?
Mimi nilikuwepo ndio hiyo ikaja. Ndio.
Zedi akawa na ndoa mbili. Nataka ufahamu kingine kati yako wewe na Sandra binti Kiziwi, na nani alikuwa wa kwanza kuwa na mahusiano na Zedi?
Mimi kipindi nakutana na Zedi, Sandra na Zedi walikuwa wameshaachana kwa talaka anavyodai, kwa talaka 3. Kwa hiyo mimi niliingia akiwa tayari si mke wake tena. Ndio.
Lakini ni Zedi aliyekuambia kwamba yeye si mke wake tena, ila hukujua ukweli.
Yeye aliniambia, na pia nikawa kwenye kipindi hiko hamna masuala ya mitandao kihivyo, kwa hiyo kwenye magazeti pia waliandika binti Kiziwi na Z Anto waachana hivyo yani. Kwa hiyo ni kitu pia kilichonifanya mpaka na mimi nikakubali kuwa naye.
Sasa hivi story iliyopo ni Sandra binti Kiziwi kurudi Tanzania kutoka kifungoni. Story ambayo ipo pia ni mahusiano ya Zedi na Sandra pengine kujirudia. Situation ambayo umeiona wewe, of course Zedi ameachia nyimbo ambayo video pia Vixen ni Sandra amekuwepo. Ulivyoona ile relation kwa sasa hivi ya Zedi na Sandra, binafsi kitu gani umekiona?
Kwa mimi binafsi wala haijanistua kwa sababu sio mtu wangu, nitaona nini. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona labda tu kama wanafanya kazi sijui, kama ni wapenzi pia sijajua.
Kama ni wapenzi.
Hilo nawaachia wao wenyewe wawili. Wanajua wenyewe, kila si unajua tena. Hilo nawaachia wenyewe wawili.
Yani kama ni wapenzi.
Kama wapenzi si ndo nasema nawaachia wenyewe wawili, mimi halinihusu tena.
Na wakati mmoja kati ya story ambayo imenifanya mimi nipige story na wewe, nimeambiwa oh, kuna mtu kapata corona huko baada ya kuona kuna kidirisha kimetua kutoka China.
Mimi na, yani kwa mimi hapa, yani mimi sijui kama wamerudiana, sijui kama wanafanya kazi, sijui. Mimi bali tunachojua mimi yule baba Malki, mimi mama Malki, basi au mengine mimi siyaelewi kabisa yani.
Okay, kurudi kwa Sandra binti Kiziwi kumezua story nyingi sana, lakini moja kati ya mtu ambaye amekuwa na story nyingi akiongelea mahusiano ya Zedi ni dada yetu Wastara. Tumeona pia ameongelea kabisa kwamba hataki kumuona Sandra akiwa na Zedi karibu kabisa, kwa sababu nadhani pia ya mke wa Zedi ambaye ni mdogo wake Wastara. Kwenye hili Wastara ana panic sana, ana mind sana Sandra kwa karibu na Zedi. Wastara pengine sasa hamind hata Zedi kwa mahusiano na wewe kwa ajili ya watoto.
Yani mimi kwa upande wangu, yani kwa upande wangu nitaliongelea, lakini kwa upande wa Sandra hilo nitaachia aongelee mwenyewe Sandra. Ila kusema kwamba mimi hapana kwamba nisiwasiliane na Zedi, atakuwa anajisumbua tena sana. Kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Sio kwamba eti kwa sababu nimezaa naye, labda sio alikuwa mume wangu, ila bali ni na watoto naye. Yani hilo kuswala kukaa kuliongelea kuhusu watoto lazima mimi na yule tuongee. Na kusema sijui kupiga simu nitapiga, lakini hayo mambo mengine ya Sandra namwachia Sandra mwenyewe ndo ayaongelee.
Maana yangu ni kwamba Wastara anazungumzia kwamba ukaribu wa Sandra na Zedi kwa sasa hivi unaweza ukasababisha mapenzi yakajirudia, kitu ambacho hataki. Na wewe sasa kama kuna mawasiliano yapo kati yako na Zedi, inawezekana pia akaogopa hichi
Kwa mimi kwamba aogope mimi kuwasiliana na Zedi, aogope tu.
kwamba mapenzi yakaendelea, inawezekana yakaendelea.
Mapenzi hayawezi kuendelea mimi na Zedi, hayawezi kuendelea. Narudia tena, hayawezi kuendelea. Ila kilichopo yule baba Malki napiga simu kwa ajili ya watoto, sio kitu kingine. Na kingine pia kinachofanya mimi nipige simu, mtoto wangu mdogo yupo kule, kwa hiyo lazima nipige simu kuhitaji kujua mtoto wangu anaendeleaje, hivyo tu. Lakini sio mapenzi sijui nini, wala sio na pressure. Kama anatetea ndoa dada yake aendelee kutetea tu.
Asiwe na pressure tu.
Yaani asiwe na pressure, asiwe na pressure, awe mpole. Kwa sababu yani ni kitu ambacho hakiwezekaniki mimi kuacha kupiga simu kule. Haitokaa itokee kuacha mimi kupiga simu.
Moja kati ya kitu ambacho nilikutana nacho kwenye mahusiano ya Zedi na mke wake huyu mwingine ambaye yuko naye kwa sasa hivi, nimesikia bwana story kwamba wakati Zedi yupo kwenye mahusiano na yule mwanamke, ni kipindi ambacho wewe kama alikutelekeza hivi Kigamboni, akawa anavuka town anakuwa na yule bila wewe kujua. Hii story ni yako?
Kusema alinitelekeza hiyo sio kweli, lakini mimi binafsi ninavyojua, kwa sababu mimi hata ndoa yao imefungwa mwaka gani sijajua, kwa sababu ilifanyika siri. Kwa mimi kuja kujua ni baada kama sijui ni mwaka miezi tuseme kupita. Tena story story za chini chini, si unajua watu watakunyima ugali lakini sio maneno. Nikawa nasikia tu kwamba Zedi kaoa, Zedi kaoa, Zedi kaoa. Kwa mimi nikawa na mimi nalifuatilia. Lakini kusema kuvuka, mimi najua kipindi niko naye mume wangu ananiambia naenda studio. Kwa kama alikuwa anaenda studio anaenda huko anajua yeye mwenyewe, lakini mimi hakunitelekeza.
Story iliyopo ni kwamba Zedi amedata kule kwa sababu pia anateleza kwamba mama anamhudumia.
Hayo mimi siyajui, labda hilo mmuulize Zedi mwenyewe, silifahamu kwa.
Na wewe unamjua huyu mama mke wake ambaye yupo naye?
Yeah, namfahamu.
Mahusiano yenu
Mahusiano yetu kwa sasa hivi tuseme sio kama zamani, kipindi ambacho tuko wote kwenye ndoa. Kwa sababu kipindi tuko wote kwenye ndoa tulikopo kuna baadhi ya vitu tunashirikiana, tunafanyaje, lakini baadaye mimi nilivyoachana na Zedi na mahusiano yetu kidogo yakawa sio mazuri tena kama zamani.
ulifahamu Zedi kuwa na mahusiano mengine ndo mkaachana, ndo sababu iliyofanya mkaachana?
Sababu iliyofanya tuachane mimi na Zedi sio hiyo. Mambo tu mengine basi.
Yeah.
Mambo tu yani, si unajua kwenye familia kuna mambo mengi. Yaani mambo tu mengi mengi yani.
Sasa ndo hiki ambacho tutaacha stories ziongelee zile zinazoongelewa kwamba huaga mnafuata majina sio kumfuata mtu.
Mimi binafsi sijafuata jina kwa Zedi, kwa sababu mimi kipindi naanza mahusiano na Zedi hilo jina lake lilishakufa. Lilishakufa, baadaye ndo akaja tena kuna video yake ya kisiwa cha Malavidavi, hata mimi mwenyewe nilikuwa video queen katika ile video. Ndo akarudi tena ndo jina lake likarudi upya. Kwa sasa hiyo kusema kwamba mimi nilifuata jina kwa Zedi sio kweli.
Wakati wa kisiwa cha Malavidavi mlikuwa mshaachana au bado?
Pale ndo yani pale ndo mahusiano yetu na miezi kama 4 5 hivi mimi na Zedi.
Kuachana
Yameanza yani ndio kwanza mahusiano mapya kabisa, yani penzi jipya kabisa liko hot.
la moto.
La moto fire kabisa yani.
Kuachana kwako na Zedi, ulishawahi kujutia kuwepo kwenye mahusiano naye ukiachana na kuwa mzazi mwenza?
Kiukweli sijai yani kujutia kwamba kwa nini nilikuwa naye. Siwezi kujutia kwa sababu unajua unapoweza ukawa usema unajutia unaweza ukawa unakufuru. Sijai kujutia kuachana naye wala kuwa naye, yani sijai kujutia.
Ulishawahi kujiongelea tu kwamba hujuti, lakini kama ulipotea njia?
Hayo mengine kidogo yani siwezi yani sijui nisemeje.
Sasa tu kwamba jamani kweli nilipotea ni mpaka basi tu kwa sababu na watoto na nini.
Inawezekana labda nilipotea njia, inawezekana sijui nisemeje. Ila ingekuwa nimepotea njia. Yani sijui.
Yaani kama ulipotea njia ulikosa.
Yani sijui kama nilipotea njia au la, siwezi kujua. Kwa sababu laiti ningekuwa nimepotea njia. Inawezekana labda nilipotea njia. Lakini kwa hiyo bana siwezi kusema nilipotea, siwezi kusema kama nilipotea njia.
Ukasema hujapotea njia kwa sababu ya kuhifadhi watoto, lakini inawezekana moyoni ulipotea njia.
Hapana, sikupotea njia. Au mengine tu ya kuachana ni ya kawaida. Unafikiri kwani mtu mpaka unakuwa una sio sisi tu kwa sababu ni yule msanii. Mbona ndoa nyingi zinavunjika ambazo sio za wasanii? Yaani sasa hivi swala la kuvunjika kwa ndoa ni la kawaida sana. Yaani unajua pia kingine ujana mwingi, wote tumekutana wote vijana. Kwa ujana mwingi kwenye ndoa ndio maana ndoa nyingi sasa hivi yani hazidumu kwa ufupi. Lakini sio kwa sababu eti kwamba ni star ndio maana ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika, za wasanii, za watu wengine ambao sio wasanii zinavunjika.
Zedi alifunga mahusiano. Wewe wakati upo na mahusiano na Zedi ulishawahi kumsaliti?
Hapana, kwa kweli sijawahi kufanya hicho kitu kabisa, na Mungu wangu shahidi.
Kabisa. Baada ya kujua sasa kwamba yeye amekusaliti na alikuwa na mambo yake anayafanya, ulijisikia?
Yaani binafsi niliumia kwa sababu hicho kitu hata kama ni wewe kwa mtu unayempenda, kwa sababu mimi yani nilikuwa ni mtu ambaye ninamwamini sana. Yaani na simu yangu, kwa sababu si kitu ambacho pia kilichokuwa nafanya namwamini. Kila mtu alikuwa yuko huru na simu ya mwenzie. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana kupekua vitu vyake kwenye simu, anapekua vya kwangu. Kwa kama kuna kitu tofauti namjaji, na kama mimi kuna kitu labda ameona tofauti ananijaji. Lakini kusema kwamba sijui nisemeje.
Ndio useme tu.
Ndio hivyo yani, ndio hivyo.
Ndio useme tu.
Sina cha kusema. Lakini niliumia kwa sababu hata kama ungekuwa ni wewe lazima uumie, kwa sababu mtu ambaye unamwamini afu unakuja unasikia ameoa. Tena bora light angeniambia ningeumia ndio, lakini najua alinitaarifu. Lakini tu ni mshtukizo tunakuja kusikia kwa watu kwamba mume wako ameoa mke mwingine. Kwa kweli iliniumiza hivyo tu basi.
Baada ya kuona Zedi na Sandra wakiwa kwenye video ambayo ameitoa, lakini kama wana mawasiliano hivi, binafsi ulimchokoza Zedi kuhusu Sandra?
Hilo mpaka kesho namtania, naambia baba fanya urudishe goma hilo.
Naye anasemaje?
Anacheka tu anasema siwezi kufanya hivyo, Sandra mke wa mtu, ana mtu wake sasa hivi. Naambia kwani na wewe si ulikuwa mtu wako? Basi hivyo yani tunataniana basi.
Kwa unahisi vile anaweza kweli akajirudia unavyoangalia tu picha unavyoenda?
Kwa mimi binafsi namwombea heri, hata yani hata ningesikia hata kesho amerudiana nitafurahi sana kabisa yani.
Kabisa.
Kwa sababu ni mtu ambaye anaendana naye mzuri, basi hivyo yani.
Zedi na Sandra wanaenda
Sana. Kama tulivyokuwa tunaendana mimi na yeye ya.
Triple A. Hivi wewe ulikuwa ni mke wangapi wa Zedi? Kwa sababu tulishasikia Zedi alikuwa na wake sijui watatu sijui wawili.
Kwa mimi binafsi wakati naingia alikuwa hana mke. Alikuwa ameshaachana na binti kiziwi na alikuwa yuko China. Sasa sijajua kwa nyinyi Waislamu bado mnanihesabu mimi ndo nilikuwa wa kwanza au mimi ni wa pili. Mimi binafsi sijajua, lakini mimi wakati naingia alikuwa hana mke.
Kwa hiyo sasa wewe binafsi unajua kwamba wa kwanza au
Mimi najijua wa kwanza, sijui wa pili. Mimi sijajua hapo niseme basi wa pili kwa sababu alioa akaacha, akaja akanioa mimi, mimi ni wa pili kwake.
kwenye story yake ya kuacha pia tumemsikia juzi pia akizungumzia kwamba zile taraka alizitoa kimakosa, maana alizitoa zote sio kwa wakati mmoja na nini, kwa maana hiyo Kiislamu kwa dini yake lazima ile ndoa ilikuwa halali bado.
Haikuwa halali kwa sababu tayari alikuwa ameshamuacha. Wanadai kwamba hata ukitoa talaka tatu inahesabika ni moja. Kwa hiyo ni moja ni talaka inahesabika. Japo wanaita talaka rejea. Kwa hiyo ni kama ana haki kama anahitaji kumrudia inawezekanika, alimpa talaka moja yeye anavyosema, japo alizitoa tatu kwa mkupuo.
Story ambayo imenifanya pia nikutafute Mama Triple A. Nimeambiwa bwana, baada ya ndege kutua na binti kiziwi akatua Tanzania, kuna kama ka corona fulani hivi kalikupitia kakakuathiri.
Kiani kiaje?
Yaani baada ya kusikia binti kiziwi amerudi ukaona hapa tumekwisha, hatuna chetu.
Yaani kwa mimi binafsi sikustuka kwa sababu tayari na maisha yangu mengine.
Yaani wala sikufikiria. Na mimi binafsi siku ambayo Binti Kiziwi amefika tu, siku ambayo nimeona picha ambayo kapiga na Zedi, nilichukua ile picha nikaweka status, kuna maneno fulani nikayaandika kama ya unajua ile ya mtu kumkaribisha tena. Kwa hiyo kusema kwamba eti mimi nilistuka, kwa kweli hapana. Yaani hata pressure sina.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kidogo.
Hata kidogo.
Ushafikiria kutaka kuonana na binti Kiziwi?
Yaani hata kama akitokea hata kesho.
Kweli?
Kabisa.
Zedi sasa ushamwambia?
Hata nikimwambia yeye hana shida.
Kwa nini sasa uone kwamba wewe umwambie umuone mwenzako miaka 8 alipokuwa kwenye matatizo?
Lakini pia hata kama nitataka kuonana naye naongea naye nini? Kwa sababu ni mtu ambaye sikuwahi kuwa na mazoea naye. Pia yani sidhani kama kuna umuhimu wa mimi kumtafuta kuongea naye. Kwa sababu mimi tayari sasa hivi yani kule kwa Zedi mimi tena yani siko. Kwa hiyo ningekuwa labda niko na Zedi, ningeweza kama naye angekuwa bado yuko na Zedi, ningeweza kumtafuta, ningeonana naye basi na mengine angeendelea. Kama nilivyoweza kumtafuta mke mdogo kipindi ambacho niliposikia ameolewa.
Watu wengi humzungumzia mtu kwa mema. Yaani sasa hivi kumwambia Mama Triple A amwongelee Zedi kwa wema, atazungumza mengi sana. Lakini kuna mabaya ambayo hawataki watu kuyazungumza. Kitu ambacho ulikihisi na ukakijua kwa Zedi kwamba ni kitu tofauti. Yaani huaga sio kizuri kabisa kwa upande wake. Zedi huwa yupoje?
Yaani kwa ufupi kitu ambacho mimi mpaka kanifanya kujua kwamba Zedi yuko tofauti. Yaani kwa kusema kwa kumuongelea Zedi, yani kama Zedi. Zedi ni mtu mmoja ambaye tuseme yani ni kijana fulani ambaye yuko peace, ni mtu ambaye anapenda amani na ni mtu ambaye unajua ni mtu wa kujichanganya na watu. Kwa hiyo ni kusema kwamba kitu ambacho kanifanya nikagundua yuko tofauti ni vile tu baadaye alivyokuwa ni mtu ambaye unajua kuna mtu wako bwana, mnajua mwenyewe mmezoeana. Kwa hiyo kuna vitu fulani nikawa nimeona kama amebadilika navyo, nikawa najua hapa kuna tatizo.
Ndio ukagundua sasa kwenye mazuri hayo umetuambia yale mabaya sasa kwamba ni mtu fulani.
Kwa kweli mabaya yake siwezi kuyaongelea.
Lakini ya
Yeye binadamu, hamna binadamu ambaye anakosa mabaya. Lakini siwezi kuyaongelea mabaya yake.
Triple A, uliachana na Zedi mwaka jana mwezi wa 3 kama ulivyotuambia. Unafikiria tena kurudi kwenye ndoa kwa sasa?
Kwa sasa hivi siko tayari kurudi kwenye ndoa.
Kwa nini?
Basi tu. Sina sababu.
Kwa sababu ya wakati ulivyokuwa kwenye ndoa, kitu gani ulikifunza na ukaona kwamba ndoa ipo hivi mpaka ni hutaki tena?
Hamna kitu kibaya nilichojifunza kwenye ndoa. Sema tu yani siko tu tayari kurudi kwenye ndoa yani.
Hutaki.
Sitaki.
Ile yale mahusiano pia ya kawaida tu yale ya juu kwa juu.
Kwa saizi bado sijabahatika.
Kabisa.
Ndio.
Wala ufikiria au unafikiria?
Baadaye nitafikiria, ila kwa saizi bado
Tokea ni achana na Zedi mpaka leo bado kabisa.
niko single.
Tokea kabisa uliachana na Zedi.
Ndio. Kweli?
Sasa wanawake wenyewe dawa joto ili na chips nyingi.
Chips ndo zifanyeje?
Tomato zile zinamshasha.
Hamna lolote.
Kweli tena.
Hamna. Ukiamua kujiweka busy na issue zako zingine, wala hivyo vitu vingine havina umuhimu sana.
Mwezi wa tatu tena ni mwaka huu.
Ndio, lakini yani sijabahatika.
Unakutana lazima na hao watu, na watu baada ya kuona fursa Zedi kaachia, kuna watu wanataka kujiweka, unawa control.
Wapo wengi, wengi sana, lakini kwa saizi bado siko tayari yani.
Unawaambiaje sasa huaga wakija?
He, kwani ina maana mtu lazima umwambie sawa au sio sawa? Kwani yani unakwambia hivi kwenye kuhitaji kitu kuna ndio na hapana, au kuna kubaliana na kukataliwa. Kwa hiyo mimi sinaga hata umuhimu wa kuanza sijui kwanza sijui ustake sijui nini.
Kuna mtu alikuona sehemu zetu vile kwenye kiti kirefu umekaa upo na mzee nini, akamwambia bana huyu ndo mtu kajiweka sasa hivi.
Sio kweli.
Kweli kabisa.
Sio kweli.
Nakwambia.
Sio kweli. Kwa sababu hamna kitu ambacho kinanifanya busy kama issue zangu za kazini. Kwa hiyo ni kukaa kiti kirefu sijui eti na sijui na sio kweli.
Hutaki tena mahusiano.
Wala sihitaji.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.